Kukutana na wewe kwenye hema ya kukutania. Mimi nataka kukutana na wewe kwenye hema ya kukutania. Mimi nataka kukutana na wewe kwenye hema ya kukutana. Oh, mimi nataka kukutana na wewe kwenye hema ya kukutania. Mimi nataka kukutana na wewe kwenye hema ya kukutania. Bwana, nataka kukutana na wewe kwenye hema ya kukutania. Mimi nataka kukutana na wewe kwenye hema ya kukutania. Bwana twataka, Bwana twataka kukutana na wewe kwenye hema ya kukutania. Mimi nataka kukutana na wewe Bwana kwenye hema ya kukutania. Mimi nataka kukutana na wewe kwenye hema ya kukutania. Mimi nataka, mimi nataka kukutana na wewe kwenye hema ya kukutania. Kila siku, kila saa, uaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Asubuhi, mchana, jioni, umwaminifu Bwana. Nyakati zote, majira yote, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Asubuhi, asubuhi, mchana, jioni, Asubuhi, asubuhi, mchana, jioni, umwaminifu Bwana. Kwenye masomo yetu, kwenye huduma yetu, umwaminifu Bwana. Tunapolia, tunapochoka, umwaminifu Bwana. Nyakati zote, majira yote, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, kila saa, umwaminifu Bwana. Asubuhi, asubuhi, mchana, jioni, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu Bwana, yeah. Umwaminifu, umwaminifu, umwaminifu Bwana.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Asante kwa sababu Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu Usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa Wewe ni Mungu usiyeshindwa,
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 usiyeshindwa, wewe ni Mungu
usiyeshindwa, ni Mungu
usiyeshindwa, usiyelala, usiyelala, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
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 usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyelala, usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala,
wewe Baba usiyelala, Baba usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu
Baba yetu, Baba yetu.
usiyeshindwa.
Jehova Nisi, Mungu uliyeketi mahali pa juu patakatifu pa watakatifu pa patakatifu, mahali pa juu sana palipoinuka.
Mungu wetu uliye hai Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakuinua e Mfalme kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa tena siku ya leo.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati huu Mungu umetupa nafasi ya kusogea mbele za uso wako Mungu.
Roho Mtakatifu, ninakuazimisha kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia kwenye maisha ya kwetu kusimama tena mahali hapa, nasi tumekuja e Bwana wa vita, tumekuja kusema asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu umeenda kukiachilia kwenye maisha yetu.
Yumkini hatujawa waaminifu katika muda, lakini wewe Mungu ni mwenye rehema, lakini wewe Mungu ni mwenye huruma. Tunasogea mbele za uso wako tukiomba toba kwa ajili ya muda, ukaturehemu e Bwana.
Umetupa neema ya uzima, umetupa neema ya kusimama tena.
Asante kwa zawadi ya uzima, asante kwa zawadi ya afya njema, asante kwa zawadi ya kutupa ufahamu ya kuwa wewe ndio wa thamani, ya kukuweka wewe ndio wa kwanza, ya kukuweka wewe ndio wa kwanza, tena kipaumbele kwenye maisha yetu.
Roho Mtakatifu, tunakuazimisha, pokea utukufu na heshima. Mioyo ya kwetu inakunyenyekea Bwana, nasi tunapungua mbele za kwako. Mungu kapate kuongezeka, huo utukufu kapate kuachilia katikati ya maisha ya kwetu. Mungu, tunaomba neema ya kutembea na wewe, tunatamani uwepo wako majira haya.
Asante kwa ajili ya nafasi Mfalme.
Tunakualika tena katikati ya hizi madhabahu, tunaita jina lako, tunaita mamlaka yako, tunaita damu yako, tunaita nguvu zako, tunaita huo upako.
Tunajua wewe Mungu neema yako ni kubwa mno Mfalme. Yumkini tangu asubuhi hata majira haya yapo maneno, zipo fikra, yapo matendo na zipo njia ambazo tumeziandaa ambazo zimefanyika chukizo mbele zako Mungu.
Mungu ukashuke pamoja nasi, ukatembee nasi mahali hapa, ukatufundishe njia zako, ukatufundishe mapenzi yako, ukatufundishe namna ya kuenenda ili kukaa kwenye kusudi lako, tusipoteze neema Bwana ya kukaa kwenye kusudi lako.
Tunaomba mbele zako, utuachilie tena rehema zako juu yetu, utupe neema na rehema zako e Bwana, ukatutakase.
Tunatamani kuongezeka viwango, tunatamani kuongezeka viwango kwenye huduma za kwetu, kwenye masomo e Bwana, kwenye taaluma, neema ya kwako ya kuongezeka ikapate kusimama nasi.
Tazama kundi lako, tazama familia yako. Tumekusanyika mahali hapa kuomba rehema Bwana, mahali hapa Mungu, tunaomba ukaturehemu, ninaomba ukatusamehe, ninaomba ukaturehemu e Bwana.
Mungu usinyamaze, usinyamaze. Mungu wa Israeli usinyamaze, Mungu wa Yakobo usitunyamazie. Tuko mahali hapa tunatamani kuimarisha ushirika na wewe.
Tumekukosea machoni pako, mbele zako na juu ya mbingu Bwana, ukatusamehe sawasawa na wingi wa rehema zako, sawasawa na wingi wa huruma zako, ukatutakase, maana hata tukijihesabia haki
Mungu kasimame pamoja nasi, ushirika wa kwetu tunatamani hizo nguvu za Bwana zikashuke kwenye madhabahu, zikashuke mahali hapa. Tunaalika mamlaka yako e Bwana wa vita, ninaomba ukawe pamoja nasi, nenda nasi e Bwana, uwepo wako utembee nasi kama ambavyo Musa alisema.
hatufaidii kitu, maana tukisema tuna dhambi tena twajidanganya wenyewe na ya kweli haimo mwetu.
Mungu, kama uwepo wako hautaenda pamoja nasi, Nasi hatutaondoka mahali hapa.
Lakini wewe Mungu ni wa haki na ni mwenye Rehema nyingi Baba, utuondolee makosa yetu.
Tunatamani huo upako na neema ya kwako, nguvu ya mamlaka vikatembee pamoja nasi.
Tunatubu sasa, tunatubu Baba yangu, ututakase sasa, utupe kibali machoni pako katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaalika nguvu zako, e Bwana, ukaachilie neema, tembea pamoja nasi. Nguvu za mapepo na uharibifu hazina kibali mahali hapa, bali tunaalika mamlaka ya Bwana ukashuke na nguvu zako.
Tunaomba neema yako mahali hapa Mungu, utupe neema na kibali, utupe neema na kibali cha kufanya ibada mahali hapa e Bwana, katika viwanja hivi tumekusanyika, utupe kibali cha kufanya ibada mahali hapa e Bwana, katika jina na damu ya Yesu.
Mungu, tumekuja majira haya, tunatamani kusema na wewe, tunatamani Mungu kuzungumza na wewe e Bwana, maana tunatamani fellowship nyingine, tunatamani majira mengine tena ambayo umetupa kusimama.
Tunaomba neema yako ikawe nasi mahali hapa, ukitupa neema na kibali cha kuendelea na ibada yetu mahali hapa e Bwana, katika damu ya Yesu, kama jinsi uishivyo Mungu.
Bwana Yesu, ninaomba uwepo wako ukatembee juu yetu, nguvu yako na wingu la mashahidi na malaika zako wakashuke wakawe pamoja na sisi, wakatuhudumie sawasawa na mapenzi ya kwako.
Tunaomba Baba utupe kibali katika jina na damu ya Yesu, kama jinsi uishivyo na kumiliki.
Mungu, tunaomba nguvu zako, hatuwezi kwenda wenyewe, ndio maana tumekuja kuliitia jina lako zaidi.
Tunaalika na uwepo wako e Bwana, kama jinsi ulivyotukuka, endelea kutukuka, endelea kujitukuza katika mbingu na katika ardhi.
Bwana, asante kwa sababu unaendelea kufanyika msaada kwenye taaluma za kwetu, unaendelea kufanyika msaada kwenye masomo ya kwetu. Ninasema ni asante Bwana kwa ajili ya hiyo neema ambayo umetupa tena.
Bwana, uendelee kutukuzwa, nasi tukiendelea kuita uwepo wako Bwana mahali hapa, ukaachilie Roho yako Mtakatifu, ukaachilie na nguvu yako, ukaachilie na uwepo wako, ukawe nasi mahali hapa, ukawe nasi mahali hapa, kama jinsi ambavyo ulikuwa na wana wa Israeli, kama jinsi ulivyotembea na Musa, kama jinsi ulivyotembea na watumishi na manabii ambao tunajifunza kwao, kama ulivyokuwa na Eliya, Bwana ulimwonekania katika mambo mengi.
Tupe kuimarishwa Bwana, tupe kuimarisha Mfalme, katika jina la Yesu. Neema ya kwako ikatufunika sisi, tupungue, Mungu ukaongezeke katikati ya taaluma, katikati ya huduma, katikati ya kila jambo. Mungu, tumekuja mbele zako ni kwa sababu hatuna msaada. Tumekuja mbele za kwako, hatuna tumaini jingine. Jina la kwako tu linatosha, ambalo umeachilia mamlaka. Tupe kibali cha kwako, ukatufundishe, ukatufanye upya Mungu, ukatugange mioyo yetu.
Nasi tuko mahali hapa, ukatuonekanie.
Mioyo ya kwetu imejeruhiwa, mioyo ya kwetu imeumizwa.
Tunaomba neema yako, ukasimame kwa wakati huu, kafungua akili na fahamu zetu, ukawe nasi na uwepo wako, ukawe nasi mahali hapa.
Tunatamani Mungu ukafanye upya, ukaumbe kwa upya. Umba mioyo ya unyenyekevu, umba mioyo ya ibada, umba mioyo ya huduma, umba mioyo ya utayari kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma ya kwako.
Tunajenga kanisa na ufalme wako mbinguni kupitia ile nguvu ya damu ya Yesu, kama jinsi uishivyo Jehova.
Mungu, tuko tayari, tupo tayari sasa, tupo tayari Bwana, mioyo ya kwetu iko tayari kwa ajili ya kupokea neno lako, kwa ajili ya kupokea sauti yako, kila ambacho natamani Mungu tukakisimamie.
Ninaomba neema yako, ninaomba na kibali chako kikawe nasi mahali hapa katika jina la Yesu aliye hai, tukisimama kinyume na kila za yule adui, kila ila za yule mwovu, tunasimama kinyume katika damu ya Yesu, kama jinsi ishivyo na kumiliki, uliyekuwako, utakayekuwako, naam, hata sasa upo, na ndiye tunayekuadhimisha mahali hapa.
Mungu, tuko tayari, tunaomba uwepo wako, tunaomba upako wako ukaenende nasi mahali hapa. Tunakuita Bwana na nguvu zako, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya njia zetu mbaya, tunaomba toba kwa ajili ya familia, tunaomba toba kwa ajili ya ndugu zetu.
Mungu, tunakuita tena ukawe Bwana mmiliki wa ardhi na anga la mahali hapa, unene kinyume kabisa na kila hila za yule mwovu katika damu ya Yesu, kila waliofungwa, waliosaulishwa, walioona kutendewa, Baba, kufika mahali hapa, ondoa ile roho iliyobaa ndani ya maisha yao, iliyobaa katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu, tunaomba nikarakamandasekatapari ikariamandeseka yesikari yetekedisikapasekadikri arikatesekatapaarikesiakaria ipariamandesepaparikereshekria arikatripewetikitretete
Tunaomba uwepo wako Bwana, tunaomba nguvu zako, tunaomba Roho Mtakatifu, operation ianze, operation yako ipite katikati ya ibada hii Bwana, katikati ya kusanyiko lako. Roho Mtakatifu, tuhudumie, tuhudumie, tuhudumie kwa viwango, utuhudumie, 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 utuhudumie. Roho Mtakatifu, utuhudumie Bwana wako, utuhudumie. Shusha nguvu zako, achilia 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 nguvu zako mahali hapa, e Bwana, na uwepo wako ukafunike na kutamalaki mahali hapa katika damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, uwe pamoja nasi mahali hapa, tuhudumie. Tumekuja kwako tukitamani kujifunza kutoka kwako Bwana, utufundishe ili tupate faida, nasi tunakuja Bwana, utufundishe, utupe namna ya kuenenda katika jina la Yesu.
Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu tu, turehemu.
Roho Mtakatifu, usiyenyamaza kwa ajili yetu, tunakuita unayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, tusaidie kuomba.
Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema Baba. Baba, tumekuja tena mbele zako, kumbuka rehema Baba, hatustahili sisi rehema, tuna neema imetubeba.
Roho Mtakatifu, tusaidie kuomba, kwa maana imeandikwa, hakika naye Roho Mtakatifu hutusaidia na madhaifu yetu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kumbuka rehema Baba. Baba, ukasimame na familia zetu, ukasimame kwa ajili yetu. Neema yako Mungu ikaachiliwe tena. Kumbuka rehema Baba mbinguni, kumbuka rehema mfalme wa vita, kumbuka rehema jemedari, Ninaomba ukuu wa kwako ukawe juu yetu.
Tunaomba uwepo Yesu, Yesu, Yesu wa Nazareti, wewe unaishi Bwana, Unaishi Jehova, unaishi Bwana, unaishi, tumeona unaishi Jehova Nisi, unaishi Mungu wa vita, tumeona Bwana, tumeona Bwana, unaishi Jehova, tukuka milele, tukuka milele, tukuka milele, tukuka Jehova, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu unayeishi milele. Wewe ni Mungu unayefanya. Wewe ni Mungu unayetosha. Wewe ni Mungu ambaye unatuhuisha. Wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Asante Yesu kwa sababu Mungu umetufanya tena upya, umetukubali tena Bwana, umetukubali kuwa wanao, umetukubali kufanyika sehemu ya wanao.
Sifa na utukufu zikurudie kwenye madhabahu yako ya mbinguni, kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Bwana ukainuliwe, Baba ukainuliwe, Baba tunakuinua, tunakuinua tena katika jina la Yesu.
Mungu tunaomba rehema Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa ajili ya familia, kumbuka rehema kwa ajili ya ndugu zetu, kumbuka rehema kwa ajili ya koo zetu.
Tupe neema machoni pako, tupe neema machoni pako, tupe neema machoni pako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tupe neema e Bwana, saa hii tupe neema machoni pako, katika damu ya Yesu.
Bwana ukakumbuke rehema, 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 rehema ya Bwana, rehema kwa ajili ya rehema zako. Hatustahili ni kweli, lakini kumbuka rehema Baba. Baba, kumbuka rehema. Mungu, tumekuja kwako, tunaomba neema yako kwa ajili ya koo zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya hatima zetu. Mungu, tunatamani kukutana na hiyo neema, tunatamani kukutana na hiyo nguvu yako.
Yesu Kristo, wewe unaishi Bwana, wewe unaishi, wewe unaishi, wewe unaishi kama jinsi uishivyo, ukaishi ndani yetu, ukaishi na mahali hapa, ukajidhihirisha katikati ya ibada hii.
Mungu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante. Wewe ni Mungu wa wote, hakuna mwingine.
Koshika
Tumekuona Bwana, tumekuona ukifanya, tumekuona ukifanya.
ika
Yesu Bwana, Yesu Bwana, tumekuja kwako, tuna msaada mwingine, tunatamani neema yako kwa ajili ya majira haya.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukaishi, ukaishi ndani ya mioyo yetu, ukaishi nasi tukayaishi mapenzi yako, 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 tukayaishi mapenzi yako.
Bwana Yesu, usituache, usitupungukie. Neema ya kwako ikatembee nasi. Tunatamani upako wako na nguvu zako Mungu zikawe juu yetu tena. Tunaomba kibali na mamlaka yako Roho Mtakatifu ikapate kuwa juu yetu tena. Tufunike kwa nguvu zako, tufunike kwa upako wako, neema ya kwako ikatembee nasi Bwana.
Tunaomba milki yako kama jinsi ulivyotawala huko chini, nasi tunajua ya kwamba Bwana duniani ni sehemu ulipoweka miguu yako, lakini ukasema ya kwamba utanijengea nyumba ya namna gani?
Tunaomba kibali kwa ajili ya madhabahu, madhabahu ikatukubali, madhabahu ikatupokee, madhabahu ikaungamanishe mbinguni. Mungu ukaachilie upako wako na neema, moto ulao ukawe pamoja nasi, nasi tunafanyika mwali wa moto, nasi tunageuka mwali wa moto.
Oh, utanijengea nyumba ya namna gani?
Sasa ni wasaa wa kuteketeza kila kilicho kinyume, kila ambacho kimechukua nafasi na uhalali kwenye familia za kwetu, kwenye masomo ya kwetu, ninateketeza kwa moto ulao.
Mahali pa kutosha miguu yangu, mahali pa kuweka miguu yangu, ni eneo gani litakalonitosha?
Mungu ukaachilie neema yako.
Mwili huu ufananishe na kichwa mbinguni.
Tuko tayari kwa ajili ya kazi, tupo tayari kwa ajili ya huduma yako.
Mwili huu, miili hii uifananishe na kichwa chako mbinguni.
Tuweke upya tena Bwana, tupe nguvu za kwako. Tunatisha mamlaka zote, tunatisha kwa moto ulao, tunatisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu, kama jinsi ulivyomiliki na kutawala. Yesu tawala
Mungu nenda pamoja nasi, upako wa kwako katembee nasi, nguvu za kwako zikaenende nasi. Hatutamani kubaki wenyewe Mungu, tunatamani kuvuka, tunatamani kusogea viwango, tunatamani hizo huduma zikainuke.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu achilia kibali, achilia hicho kibali. Tunatamani kutumika mbele zako, tunatamani tusiweke mipaka. Mungu ukatutumie, ukatutumie Bwana, ukatutumie Bwana.
Yesu, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuamini Bwana, tunakuamini Roho Mtakatifu, tunakuamini Roho Mtakatifu, tunakuamini Roho Mtakatifu, tunakuamini Roho Mtakatifu, tunakuamini, tunakuamini, tunakuamini.
Tupo tayari Yesu, tupo tayari, tupo tayari. Mioyo ya kwetu imeachilia, mioyo imeachilia Bwana, tumeachilia mbele zako Mungu, tutumie Bwana, tupo tayari kubeba ile kusudi lako. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Mungu.
Uwe tena katika kipindi hiki ukiwa nasi, ukitufundisha, ukitufundisha na
Achilia neema mpya, achilia neema mpya, achilia nguvu mpya. Oh, oh,
katika jina la Yesu aliye hai. Uwepo wako usitupungukie mahali hapa, hamtatupungukia
ni wewe Yesu. Yes, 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 yes.
nakuomba
Bwana, tuko hapa, tupo hapa, tupo hapa Yesu, tupo hapa, tupo hapa, tumekuja madhabahuni.
katika jina tunakuamini Bwana, tunakuamini Bwana, tunakuamini Bwana, na ndio maana tumekuja mahali hapa
Mungu usinyamaze, sema neno tupone Bwana, sema neno kwa ajili ya maisha yetu,
katika maisha yetu,
sema neno Yesu, sema neno Baba.
na kuthibitisha katikati ya maisha yetu.
Baba, nimekuja, nimekuja, nimesikia sauti yako, ndiyo umesema na mimi, ndiyo unatamani nifanye kazi.
Tuko mahali hapa Mungu, usinyamaze kwa ajili ya kila mmoja mmoja, usinyamaze kwa ajili ya binti huyu, usinyamaze kwa ajili ya kijana wako, usinyamaze kwa ajili ya kijana wako.
Yesu, nimesogea mahali hapa,
Tuko mahali hapa Bwana, oh, vijana wa kike na wa kiume, Baba, tunatafuta uso wako.
ni majira ya kwetu Bwana. Oh, natamani kuwa na wewe Yesu, niko tayari tena, Moyo wangu uko tayari Yesu, tamani neema ya kwako Mungu.
Unasema Ataniona. Sisi Bwana tunatamani kuona uso wako, tunatamani kutafuta na kujua na kufahamu na kuona uso wako katika maisha yetu, katika mienendo yetu, katika masomo yetu, katika familia zetu, katika kila njia tunayoiendea.
Tuko mahali hapa, sema neno kwa ajili ya huduma, sema neno kwa ajili ya masomo. Bwana Yesu, usinyamaze. Wewe uliyesema utatushindia, nasi tutanyamaza kimya. Mungu, tunaomba neema ukaenende pamoja nasi.
Baba, tunatamani, Baba, tunatamani, Baba, tunatamani katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunaalika mamlaka, ninaita upako wa kwako, huo upako wa Alfa, huo upako wa Alfa, huo upako wa Alfa, ukaanze nasi hapa, ukaanze nasi hapa.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Tunajifungamanisha kwako kwenye hizo madhabahu za mbingu katika jina la Yesu.
Soketa ibosikiteya mande rapakori amande lebosaya kamata huduma ya kila mmoja mmoja irikataikataya yeah.
Ninaapisha kwa moto ulao. Asante Yesu, asante Bwana, wewe mwenye neema, wewe unayetuwazia makuu. Mungu, tuko mbele zako, tunatamani Mungu tumekuona, tukuone kwa viwango vingine.
Yesikaya uhurika morikataikataya
Ni kweli tumekuona ukifanya, lakini tunatamani viwango vingine.
kamata huduma ya kila mmoja mmoja hatua nyingine eikayakataya ikandosika kamata huduma ya kila mmoja mmoja, uisha upya, uisha upya,
Sisi sio wa hali ya chini tena, sisi ni wa hali ya juu zaidi. Tunatamani tukafanyike vichwa. Mungu, achilia neema mpya ndani ya huduma yetu, ndani ya masomo. Achilia kibali Bwana, achilia kibali ye Bwana.
achilia
Tuko tayari, tuko tayari. Mioyo ya kwetu tunaisogeza kwako, tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako Mungu.
Karabashanda rabakora
Tuko tayari ututumie, tuko tayari kusikia kila ambacho umekiandaa kwa ajili yetu leo.
okorobosaka.
Tunatamani kushibishwa na wewe, tunatamani kufanywa upya tena. Pokea utukufu e Bwana, pokea heshima e Bwana, pokea adhama Mfalme, maana zote ni za kwako, umestahili peke yako, katika jina la Yesu.
Yes, yes, rapakorobosaka rikorobosaka. Yes, yes, rapakorobosaka.
Mungu mwenye mamlaka, ninakuita mahali hapa, wewe unayefanya Bwana mambo yasiyowezekana leo ikajulikana ya kwamba tunakuazimisha Mungu wa kweli, ikajulikana ya kwamba tunakuabudu Mungu wa kweli, ikajulikana ya kwamba tumekubeba ndani yetu.
Yes, rapakorobosaka rikanda rabakoriabosaka karabashanda rapakorabasaka karabashanda rapakoriabosaka. Ni wakati ambapo Mungu tunakwenda kusikia yale ambayo unataka kusema nasi. Basi Bwana, nenda kaseme nasi wakati huu katika jina la Yesu Kristo.
Sema nasi Bwana, sema nasi Bwana.
Nenda kazungumze nasi Yehova. Tuko mahali hapa, tuna kiu, tuna njaa e Bwana, tuna kiu na njaa, tupe chakula cha kushiba Bwana, tushibishe nafsi zetu, tushibishe nafsi zetu katika damu ya Yesu.
Yeah. Yes, Mungu, tuko hapa, tuko hapa Bwana, tuko hapa, tutazame, tutazame malaika, malaika ninakualika, tembea pamoja nasi, hiyo damu ya kwako Mungu iliyo hai ikanene mema sasa.
Tunahitaji kula na kunywa mezani pako. Tunaomba utulishe Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda katulishe watoto yako karabashanda rabakora orabashanda rabakora, nenda katulishe Mungu wetu kwa chakula chako cha rohoni, kwa chakula chako cha rohoni, kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu.
Damu ya kwako ninafunga kila falme, kila malango ya kuzimu, hao maajenti wa kuzimu ambao watainuka mahali hapa kwa ajili ya kuharibu kusudi la Bwana, ninafunga na kuseta kila malango ya uharibifu katika jina la Yesu.
Nenda katulishe chakula chako ili tuweze kukua, ili tuweze kunenepa kiroho, ili tuweze kujaa nguvu kiroho katika damu ya Yesu.
Ninaapisha kwa moto, moto ulao ukafunga hayo malango, ninaachilia baraka za Bwana.
Roho Mtakatifu uliyobeba Injili, karibu mahali hapa na neno la Bwana ninaliombea nguvu na kibali kutoka kwa Bwana, likajibu maswali yetu, likalete mwafaka wa maisha yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nenda pamoja nasi Mungu, katika jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Ninalika uwepo wako mahali hapa, ukaseme nasi wakati huu katika damu ya Yesu.
Yes.
Ninateka anga la mahali hapa, ninateka sauti, ninakamata fikra na ufahamu wa mahali hapa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, niko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tukuone wewe. Tunatamani viwango vingine.
Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana, umesema imetupasa kuomba kwa bidii.
Jesus.
Mungu, tuko mahali hapa, tunatamani uzungumze na sisi, sema na maisha yetu Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Hallelujah. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao ametupa. Tunamshukuru tena Mungu leo ikiwa ni siku yetu ya ngapi? Ya tisa katika mfungo wetu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kutuonekania na kutupigania mpaka siku yetu hii ya tisa ikiwa ni katikati ya mfungo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo tutaenda kuangalia ajenda moja tu yenye kichwa cha somo kinachosema au ajenda inayosema tumwombe Mungu atufundishe na kutuonyesha njia. Tumwombe Mungu atufundishe na kutuonyesha njia ili tufanikiwe na kutunza wokovu na utakatifu. Tumwombe Mungu atufundishe na kutuonyesha njia ili tufanikiwe na kutunza utakatifu na wokovu ulioko ndani yetu.
Ukisoma Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo Mungu anasema nasi siku hii ya leo, anasema nitakufundisha. Kwa hiyo siku ya leo tunatamani tukamwambie Mungu, tunatamani tufundishe Bwana mchana, asubuhi na jioni, utufundishe na usiku pia. Unapolala huwa ni uwanja na kipindi cha Bwana kukufundisha. Unapotembea iwe ni saa na majira ambayo Bwana atakufundisha. Huwa unaomba iwe ni majira na nyakati ambazo Bwana anakufundisha. Wakati umekaa umetulia, ndipo Bwana aingize darasa lake, ndipo Bwana akazungumze na wewe, ndipo Bwana akakufundishe. Kwa nini? Kwa sababu kwa ulimwengu tulio nao wakati huu tunahitaji sana kufundishwa na Bwana, tunahitaji sana kufundishwa na Bwana. Hatuhitaji kufundishwa na wanadamu, tunahitaji kufundishwa na Mungu mwenyewe ambaye kwa kupitia watu atatufundisha na atatufanya tuelewe. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia. Ni wakati ambao tunapaswa kuonyeshwa njia, ni wapi tupite, ni wapi tusipite, ni wapi tuende, ni wapi tusiende. Lakini jambo la kwanza lazima ufundishwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini tunaenda kuomba? Tunaenda kumwomba Bwana, tunaomba Bwana nyakati za usiku, tunataka darasa na wewe. Wakati tumelala tunataka darasa na wewe. Wakati tumekaa tumetulia tunataka darasa na wewe. Wakati tunatembea kwenda sehemu yoyote, tupo njiani, tunataka tuwe na kipindi na wewe kila wakati. Mungu, tunataka kipindi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unaielewa hii ajenda vizuri. Tunataka darasa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapo walimu ambao wanaombaga kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na sisi kuna wanafunzi ambao wanaenda kumwomba mwalimu nini? Kipindi. Na sisi sasa tunaenda kuomba kipindi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni bora usiku tusilale, tunafundishwa tuna Bwana usiku kucha, ni kuelekezwa, kupitishwa hapa, kupelekwa pale, ndicho Mungu tunachotaka, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo usipokuwa na maarifa ya Mungu umepotea, usipokuwa na neno la Mungu, usipofundishwa na Bwana umepotea, kwa sababu wapo wanakuja na mafundisho ya kwao, wanakuja na mapokeo yao, wanakuja na njia za kwao, lakini hawalifundishi ile kweli ya Bwana. Ni wakati ambao tunamtaka Bwana atufundishe, maana Bwana anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Hakuna mwanadamu anayekufundisha alafu akuonyeshe na njia, anakufundisha anakuacha utafute njia mwenyewe, lakini Bwana anakufundisha na anakuonyesha njia. Kwa hiyo Mungu, tunaenda kukuomba wakati huu, Yesu tusikie, tunaenda kuomba mbele yako wakati huu. Tunahitaji darasa na wewe usiku wa manane, tunapojilaza kwenye vitanda vyetu, tunataka tukutafakari wewe, kama imeandikwa kwenye Biblia kwamba usiku kucha nililowesha kitanda changu kwa machozi. Kwa hiyo wapo watu ambao usiku kucha wanalia, wapo watu ambao usiku kucha wanawanga, lakini Bwana sisi Yesu sikia, tunataka darasa na wewe usiku tunapolala. Mungu uje utufundishe darasani kabisa, tunataka kukaa darasani pako Yesu. Sikia, asante kwa kuwa umesikia. Ndio Bwana, tunataka darasa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu tunamwomba, tunataka darasa na wewe kila eneo atufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila eneo Mungu akufundishe, uwe competence kwenye kila eneo, iwe ni kwenye mahusiano, Mungu atuweke darasani. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kwenye utumishi, Mungu atuweke darasani. Iwe ni mambo ya elimu ya Ukaldayo, Mungu atufundishe, kwani aliwapa kina Danieli uwezo wa kujua aina zote za mafumbo ya elimu ya Kikaldayo. Sembuse mimi na wewe, Mungu atashindaje kutupa? Kwa hiyo tunataka darasa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya kusoma neno la Bwana, Mungu atukalishe darasani. Yesu asifiwe sana. Kama tunafundishwa namna ya kusoma reading skills, si ndio? Kama tunafundishwa jinsi ya kusoma, Na sisi tunataka tufundishwe na Bwana jinsi ya kusoma neno la Bwana. Kama tunafundishwa kwa habari ya weather condition, tunataka tufundishwe na Bwana kwa habari ya nyakati na majira ambayo Mungu ameyaweka. Mungu, tunataka darasa na wewe. Mungu, tunataka darasa na wewe. Hebu tuende mbele za Bwana, sema tu, Mungu, ninataka darasa na wewe. Funika macho yako alafu sema kwa imani, Mungu, ninataka darasa na wewe.
Mungu, ninataka darasa.
Mungu, ninataka darasa na wewe. Mungu, ninataka darasa na wewe.
Ninatamani Mungu ishi nikae kwenye darasa la kwako.
Mungu, ninataka darasa na wewe.
Roho Mtakatifu tusaidie.
Oh, ninataka darasa na wewe Bwana, nataka darasa na wewe.
Tunataka darasa na wewe wewe ambaye ulikuwa ukisema nasi kwa njia mbalimbali nyakati zote na majira yote, Mungu, na ukaseme tena nasi.
Nyakati za usiku, nyakati nimetulia, nataka darasa na wewe. Shetani asinipe darasa, nataka darasa na wewe.
Kama kuna namna yoyote ambayo umeifanya ikaachilia uhalali wa shetani, ukaondolea kila mtu mitandao anayotumia.
Nataka Bwana, nataka darasa, nataka darasa na wewe.
Mungu, Mungu wa rehema, ninaomba tena, ninaomba ushirika, naomba darasa na wewe Mungu, nifanye upya tena Bwana, nikakae kwenye uwepo wako, nikautafakari uzuri wako.
Hey, Yesu, nataka darasa na wewe. Yes, haleluya, haleluya. Tuendelee, tuendelee. Anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani nataka nikwambie ya kwamba Mungu tunataka afanye darasa na sisi, kwa sababu ukikaa wakati mwingine umekaa una kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa una kazi, angalia ni mawazo gani yanakuja kichwani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mawazo ya ajabu. Wakati hauna kitu cha kufanya, unashangaa unaanza kuchezea simu masaa na masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kama tu umekaa umetulia, unaweza ukaanza kuwaza vitu vibaya, maanake shetani analeta darasa lake. Sasa sisi hatutaki. Wakati nimesoma masuala yangu ya elimu, nimechoka, nimekaa nimetulia, darasa la Bwana linaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku nimelala, darasa la Bwana linaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko njiani natembea, natafakarishwa katika darasa la Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe. Ninatamani hakuna muda wa kupoteza, kwa maana ulimwengu ulipoko sahii ni mwishoni kabisa, na ni dalili za siku za mwisho. Kwa hiyo kila wakati hatuhitaji kutulia. Nikitoka kusoma muduli zangu nikiwa nimetulia, nataka darasa la Bwana. Wakati nimetoka hapa naenda Ujasi, nataka darasa la Bwana. Wakati nimelala, nataka darasa la Bwana. Wakati nimekaa sina cha kufanya, nataka darasa la Bwana. Kwa maana shetani wakati umekaa umetulia, ndipo anapokuletea darasa la mawazo mabaya, anakuletea darasa la kufikiria vibaya, la kuwaza mabaya. Lakini sasa sisi tunataka darasa la Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Tunatamani kushauriwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda kuomba, tunataka darasa na wewe, tufundishwe na wewe. Jambo la pili, tunataka kushauriwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mshauri. Mungu ni mshauri. Masomo yamekuwa ni magumu, Mungu akushauri ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kozi weke hazieleweki, Mungu akushauri ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo Mungu anayeshauri, yupo Mungu anayeshauri. Yesu asifiwe sana. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo Mungu anakushauri huku jicho lake likikutazama. Kwa hiyo mwambie Mungu kanishauri kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya masomo yangu, kwa habari ya miradi niliyo nayo, kwa habari ya future maisha yangu, naomba unishauri. Nataka nikimaliza chuo kikuu nifanye kitu gani? Mungu naomba unishauri kwenye hichi cheti na hii kozi ninayoisomea. Mungu ninaomba unishauri kwa habari ya hichi, ninaomba unishauri kwa habari ya kulisoma neno lako, naomba unishauri kwa habari ya kuhubiri, naomba unishauri kwa habari ya kuomba kwangu, naomba unishauri. Nani kumwambia Mungu amshauri kwa habari ya uombaji wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeombwa ni Mungu, lakini unamwambia Mungu naomba unishauri jinsi ya kukuomba. Anakushauri. Yesu asifiwe sana. Yaani anakushauri ili uniombe mimi nikupe, fanya moja mbili, anakushauri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ninalitazama neno langu niweze kulitimiza. Kwa hiyo Mungu anatazama neno lake ili aweze kulifanyaje? Kulitimiza. Ili si neno lake, amesema nitakushauri na jicho langu likitazama. Kwa hiyo tamani sana kushauriwa na Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Tuendelee kwa habari ya ajenda yetu ya siku ya leo. Ukisoma tena Kutoka 4 mstari wa 12, Kutoka 4 mstari wa 12 anasema, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo nena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mahali unaelekea kwenye mitihani yako, na pengine huo mtihani hujausoma vizuri.
Na una uhakika, mwambie Bwana, ulisema kwenye Kutoka 4:12 ya kwamba basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako, nami nitakufundisha utakayonena. Kwa hiyo Mungu anataka uende, lakini katikati ya kwenda atakufundisha nini utakachopaswa kukinena. Kwa hiyo hata kama ni kwenye mitihani yetu, jifunze kumwambia Mungu, mimi naenda kwa mtihani, naomba unifundishe jinsi ya kujaza mtihani, ninaomba unifundishe namna ya kujaza. Wakati umepelekwa kwenye mabaraza au umepelekwa mahali ukajieleze, unapokwenda pale mwambie Mungu, nifundishe namna ya kujieleza. Anasema nitakufundisha. Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Kwa hiyo wakati mwingine tumwambie Bwana awe pamoja na kinywa chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Unajua hata wakati wa kujibu mtihani hivi, unajibu mtihani, unajua mdomo nao unaongea. Yesu asifiwe sana. Utakuta mtu mwingine anaongea kabisa huku anaandika. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuwa pamoja na kinywa chako, alafu mkono unaandika. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tamani sana kila kitu unachokifanya, mwambie, ukiamka asubuhi, mwambie Bwana, tembea pamoja na kinywa changu. Anasema nitakuwa pamoja na kinywa chako. Kumbe kinywa ni kitu kinachojitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa pamoja na nini? Nitakuwa pamoja na kinywa chako. Yaani ni kama mwili mkubwa umetolewa, alafu kinywa kinajitegemea. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atakuwa pamoja na kinywa chako. Kwa hiyo kila wakati, na atakufundisha nini useme. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuombe kwa Mungu, tumwambie Bwana, pamoja na kutufundisha, tunatamani uende pamoja na kinywa cha kwetu, tunatamani uende pamoja na akili zetu, tunatamani uende pamoja na mawazo yetu, tunatamani uende pamoja na fahamu zetu, tunatamani uende pamoja na kinywa chetu. Tunapoenda kwenye mitihani yetu ya kesho kutwa hii, Mungu tunaomba uende pamoja na kinywa chetu, tunaomba uende pamoja na kinywa chetu, ukatufunulie ni nini tufanye kwenye huo mtihani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mwisho, Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17 anasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Yesu asifiwe. Jamani, mlisikia neno la Mungu? Jamani, Mungu anasema na sisi leo. Yesu asifiwe sana. Wapo wengine ambao hawasikii maneno haya, ila wewe unasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, Bwana mkombozi wako, amen, mtakatifu wa Israeli asema hivi, sio mimi, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikufundishaye ili upate nini? Mungu hakufundishi ili upate hasara, amen. Mungu anakufundisha ili upate nini?
Faida.
Sasa unaogopa nini? Anasema hivi, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Natamani uondoke na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama watu wengine wanaona unapotea, ili mradi unajua kwamba Bwana anakufundisha na yeye ndiye aliyekuonyesha njia utakaopaswa kuifuata, usije ukakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kitu kingine tunapaswa kuelewa, njia za Mungu hazijawahi kueleweka machoni kwa wanadamu. Narudia tena, njia za Mungu hazijawahi eleweka kwenye masikio ya wanadamu na kwenye ufahamu wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yusufu angejua ya kwamba hii ndiyo njia ya kunifikisha kwenye waziri mkuu, angekataa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda tu kwa sababu ni mdogo na hana uwezo wa kujitetea, lakini ndiyo njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia za Bwana hazijawahi eleweka kwa mwanadamu asiyemcha Mungu, lakini watu watakuelewa wale tu ambao wanamtumikia Mungu, ila wale ambao hawamtumikii Mungu Hawawezi wakakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanashangaa kwamba wewe kila siku unaenda maombi ya forest, kila siku unaenda, sisi tunasoma discussion, wewe unatuaga kwenda maombi ya forest. Wewe umechanganyikiwa kwa sababu unaenda hausomi, na wanaweza wakakupa vifungu vya Biblia. Nakwambia tena, njia za Bwana haziwezi kutambulika kwa akili za binadamu, na neno la Mungu linasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu shika siku zote kwenye maisha yako, hakitakusumbua. Yaani isikusumbue watu wanakusemaje, isikusumbue watu wanakutafsirije, bali kusumbue kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Lakini ukiwa na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, hata wasikuelewe, hata wasikuelewe, lakini njia yako imenyooka mbele yako, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Hakuna mwanadamu ambaye wewe utakaa unamwomba Mungu na utautafuta uso wa Bwana wakakuelewa. Wana wa Israeli au watumishi wa Bwana wa zamani walionekana ni watu waliochanganyikiwa, walionekana ni watu ambao wamerukwa na akili. Biblia inasema mpaka Paulo akasema kwamba mkiona tumerukwa na akili, sijarukwa kwa ajili yangu, nimerukwa kwa ajili ya Bwana. Manake watu ambao wako na Bwana wanaonekana ni watu wasiokuwa na mwelekeo, wanaonekana ni watu wasiofaa, njia zao hazina mwelekeo. Lakini nataka nikwambie, njia ya Bwana haijawahi kukosewa. Hata kama utapita mahali pagumu mpaka watu wanakuonea huruma, maadamu una uhakika kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaacha kufanikiwa, hautaacha kufanikiwa. Ndugu yangu, mimi nimesoma kwa shida, sio shida ya hela, sio shida ya nini, masuala ya ufaulu darasani. Yesu asifiwe sana. Kwa shida mno unasemwa darasani, wewe unaombea wenzako wavuke, wanavuka, mbona wewe unaomba hawavuki? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unasimangwa, unasema vibaya, lakini leo niko hapa, wale ambao walikuwa wanategemewa hawapo kwenye mifumo iliyoko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema tangia nimekuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kumwona aliyemtumikia Bwana akaachwa. Hauwezi ukamtumikia Bwana, hauwezi ukaacha mambo yako ukamfuata Bwana usifanikiwe, haipo. Ni ile tu tunakaza kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile tu tunakaza kichwa kwamba tunakuwa kama nani yule alimwambia Yesu, tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini basi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili ya kibinadamu ni ngumu sana kuelewa, ni ngumu sana kuelewa njia za Bwana, lakini nikutie moyo mtumishi wa Bwana, tambua kwamba njia za Bwana hazijawahi eleweka kwenye maisha ya wanadamu, lakini njia ya Bwana inakufikisha kwenye malengo yako. Huwezi ukamtumikia Bwana labda kama ulikuwa unaigiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kama ulikuwa unaigiza watu wakuone ya kwamba umeokoka, ila kama unamaanisha na Mungu yuko pamoja na wewe, aise, huwezi ukaacha kufanikiwa kwenye huu ulimwengu kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama credit zako ni ndogo kiasi gani, hata kama GPA yako ni ndogo kiasi gani, watakuona viwango vingine katika jina la Yesu. Yusufu alimuona hafai, Daudi wakampeleka wakamwona mtoto hafai, wakampeleka huko kwenye kuchunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe ni mfalme. Yesu asifiwe sana. Wale wa maana wanapitishwa mbele ya yule kuhani ambaye alitumwa na Mungu akapake mtu mafuta, wanapitishwa wale wazuri ambao wanaonekana kwamba wanafaa, na yule asiyefaa ametupwa nje. Ni njia za Bwana ameamua kupeleka kufundisha huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unapopitia magumu, usianze kulalamika ukisema kwamba Mungu ameniacha. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mungu anakutengeneza. Jifunze kumwelewa Mungu mapema, hutapata shida. Yesu asifiwe sana. Watainuka kukusema, watainuka kufanyia dhihaka, watainuka kufanyia mambo ya ovyo, lakini Bwana hawezi kukuacha, atakuheshimisha tu. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasao kwa nini? Unafikiria njia Mungu anakuongoza ikupasao kuifuata, unadhani ni rahisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ambao unamtumikia Mungu na unamwamini Mungu itakuwa rahisi.
Kwa yule asiyemwamini Yesu akikuangalia wewe anaona unapita kwenye mateso makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine wewe ukiwa umekaa vizuri na Mungu utapata shida, lakini watu kama hawatakuelewa, watu hawezi wakakuelewa. Yesu asifiwe sana. Naomba tumalizie hapo, tutaomba baraka tukiingia kanisani. Anasema basi sasa enenda, no. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Tambua kuna watu wanafundisha ili upate hasara. Amen. Ukisikia hiyo anasema nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Kwa hiyo kumbe kuna njia inayompasa mtu kuifuata. Kwa nini anasema njia ikupasa kuifuata? Kwa sababu zipo njia nyingi, zipo njia nyingi sana ambazo ukizifuata maisha yako yataharibika. Biblia inasema iko njia ionekanayo mbele machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake ni njia za uharibifu. Manake ipo njia inaonekana ni sawa, haina shida, hata usipoomba umwi, hata usipoomba unafaulu, hata usipoomba unafanikiwa. Kwa hiyo endelea mbele. Hiyo njia inaonekana ni sawa kwa huyo mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mambo matatu hapa kwa haraka. Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kufundishwa na Bwana na kukaa darasani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tutaenda kuomba kuonyeshwa njia. Nitakuonyesha njia utakayopaswa kuiendea. Amen. Jambo la tatu, nitakufundisha. Sawa. Nitafanyaje? Nitakufundisha. Mungu atufundishe. Mungu atufundishe. Mungu atuonyeshe njia. Pia Mungu atushauri. Yesu asifiwe sana. Mambo matatu. Mungu atushauri. Nitakushauri na jicho langu nikitazama, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea. Mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufundishwe, tushauriwe, fanyaje? Tuonyeshwe njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Rabo shanda rabo rapa kurobo shanda raba. Baba, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu tena.
Roho Mtakatifu,
Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya neno ulilosema nasi siku ya leo.
tumekuona kwa sababu tunakaa yako ili
Ninajua uko pamoja nasi. Ninajua ni Mungu uliyeko pamoja nasi.
wewe ni Mungu tufundishe.
Ninajua Mungu natusikia.
Asante kwa sababu tumekuwa
Ninajua Mungu uko pamoja nasi. Ninajua Mungu natuona. Ninajua Mungu natupenda.
Asante kwa sababu
Ninajua Mungu natujali. Ninajua Mungu uko pamoja nasi. Ninajua kwamba Bwana uko nasi. Yesu wa Nazareti, Mungu uliye hai, unatutazama kwa shauku kubwa, unatutazama kwa shauku kubwa. Tuyaelewe maandiko yako, tuyaelewe maneno yako Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako katika damu ya Yesu.
Mungu wa uzima tusaidie kukaa Mungu wa uzima tusaidie kuyapokea yale ambayo unatufundisha zaidi, tunapenda
Tunaomba kufundishwa na wewe, tunaomba utushauri Bwana, tunaomba utushauri Bwana, tunaomba tukae darasani pako.
tusifuate mawazo, maana tukupeleka katika upotovu.
Tunatamani Bwana Mungu wa majeshi utuongoze Bwana, tukae darasani pako.
Tunaomba utusaidie Mungu Naomba neema ya kwako ya kutubeba ikaendelee kutusaidia kila mmoja, ikaendelee kumfunika kila mmoja.
Tunapotulia utufundishe Bwana, tunapokuwa vitandani mwetu tunaomba utufundishe, tunataka darasa na wewe.
Tunaomba kibali Bwana kutoka mbele zako, ukatusaidie Bwana kwenye masomo ya ambayo Mungu tunaenda kupokea.
Karabashanda rabakora orabashanda rabakoriamanda orabashanda korobosaka.
Wewe umesema ya kwamba utatupelekea msaada.
Mungu tufundishe, Bwana tuelekeze, Bwana uwe pamoja nasi.
Tunaomba neema yako, kuwa msaada wa kwako kutoka tunakutumainia kwa sababu hatuna mwingine, ni wewe peke yako.
Tunaomba Bwana utufundishe kwa damu ya Yesu, tufundishe Bwana, fundisha maisha yetu, tufundishe Yehova.
Damu yako Mungu ikatusaidia kukaa Tunatamani Mungu tupoteze neema ya wokovu, tusipoteze kibali, shida za kwenda zaidi.
Tunaomba kufundishwa na wewe katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunaomba tufundishe, fundisha akili zetu, tufundishe Bwana, achilia mafundisho Bwana usiku, achilia mafundisho mchana, achilia mafundisho asubuhi, tufundishwe na wewe katika damu ya Yesu.
Asante kwa ajili ya hizi dakika ambazo Mungu umeziachilia kwa sababu hivi yote ni kwa ajili ya kutupenda na kukaa kwenye uwepo wako. Tusaidie Mungu wetu majeshi, tunaomba neema mpya ukapate kukaa katika kibali. Tuko mbele zako na tunakushukuru kwa sababu Bwana Yesu, tunakuomba ukatusaidie kila mmoja ukatusaidie
Mungu wa majeshi, tunaomba kufundishwa na wewe, tufundishe Bwana katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai.
roho wa ushauri, roho wa maarifa akakae ndani yetu jinsi ya tusitende dhambi Mungu wetu, tufundishe Mungu wetu zako, tufundishe na kutafakari neno lako, namna ya kulisoma ili tukuelewe Mungu.
Tunaomba tufundishe Mungu wetu katika damu ya Yesu. Tunaomba tufundishe Bwana, tufundishe Bwana, tushauri kwa habari ya masomo yetu, tushauri kwa habari ya mahusiano, tushauri Bwana kwa habari ya uchumi, tushauri kwa habari ya familia, tushauri kwa habari ya utumishi.
Umesema tukumbuka majira yote, namna ya tukafuate njia.
kwa habari ya utumishi wetu, tunaomba kushauriwa na wewe katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Ukatupe hatima njema kwenye maisha tusione wanadamu, bali wewe ukamshauri njia yako katika jina la Yesu.
Bwana utushauri, Bwana utushauri, Bwana utushauri kwa habari ya masomo yetu, Bwana utushauri kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya kesho yetu, tunaomba kushauriwa na wewe.
Tunaomba Mungu tunahitaji kwenye huduma, kwenye kila jambo ambalo tunalifanya, hatima katika Mungu ukatushauri na ushirika wa kwetu na wewe ukatuhekima, tusaidie Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe unatushauri
Tunahitaji kukaa darasani pako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu, tunahitaji kufundishwa na wewe. Karabashandarabakora, orabashandarabakora. Mungu, tukae darasani pako, Mungu, tukae darasani pako, tuonyeshe njia Bwana, katika damu ya Yesu.
wewe ambao umesema ni siku gani, tunaomba Mungu tunatamani ahadi katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
Zipo njia nyingi ambazo zinaonekana sawa machoni pa watu, lakini ni njia za mauti.
Hiyo ahadi ambayo imetoka Mungu tena kwenye uwepo wako tusaidie tunaomba
E Bwana Yesu, tunaomba tuonyeshe njia katika damu ya Yesu. Tunaomba tuonyeshe njia, tunaomba tuonyeshe njia, tunaomba tuonyeshe njia.
asante kwa sababu asante kwa sababu ya uaminifu uko mahali hapa, tunakutumainia kwenye taaluma ukaonyeshe njia, kwenye huduma kwenye mahusiano ukaonyeshe njia, kwenye uchumi wa kwetu ukaonyeshe njia.
E Bwana Yesu, tuonyeshe njia Bwana, tuonyeshe njia ya kukutumikia wewe kwa damu ya Yesu, njia ya kufanikiwa, njia jinsi ya kusoma. Mungu, tunaomba tuelekezwe na wewe. Mungu, tunaomba utuongoze wewe.
Tusaidie jinsi kufanya wako ukapate Mungu tusaidie, e Bwana, shika mkono wetu
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, tunaomba utufundishe njia yako, tufundishe njia zako Bwana. Karabashandarabakora, orabashandarabakora, rabashandarabakora basaka, orabashandarabakora manda, orabashandarabakora, orabashandarabakora, orabababa, oriamanda rabakora.
Asante,
Mungu tuelekeze Bwana, tuonyeshe njia Bwana, tushauri Mungu wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tuonyeshe njia Bwana, katika damu ya Yesu tuonyeshe njia Bwana, tuonyeshe njia Bwana, tuonyeshe njia Roho Mtakatifu, tuonyeshe njia Roho Bwana, tuonyeshe njia Roho Bwana, tuonyeshe njia Roho Bwana, tuonyeshe njia Roho Bwana, tushauri Roho Bwana, tufundishe Roho Bwana, tuonyeshe njia Bwana, wewe utufundishaye ili tupate faida.
asante, asante, asante kwa sababu asante kwa sababu nasi Mungu naomba utusaidie Mungu koma Mungu na tuendelee kuona mema mchana ukatuinue mfalme wa tunatamani kukutumikia wewe, tunatamani kufanya upya Mungu, ukatufundishe, tukakae mahali pako hapo tuendelee kwa damu ya Yesu tunaomba
Tuonyeshe njia Bwana kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya familia yetu, kwa habari ya huduma yetu, kwa habari ya mawazo yetu, kwa habari ya masomo yetu. Bwana Yesu, Roho Bwana, tunaomba kufundishwa na wewe Jehova, kwa damu ya Yesu tunaomba utufundishe Bwana, kwa damu ya Yesu utufundishe Jehova.
wakati
Karabashandarabakora, orabashandarabakora manda, orabashandarabakora, karabashanda. Tufundishe Bwana, Roho wako atuelekeze, Roho wako atufundishe, Roho wako awe pamoja nasi usiku wa manane na usiku wote Bwana, pale tunapoanza kulala tufundishwe na wewe, tunapotembea barabarani tufundishwe na wewe, tunapokaa tumetulia, darasa lako lianze kwa damu ya Yesu.
asante, kila kitu Asante kwa sababu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Tunahitaji mafundisho yako. Karabashandarabakora, orabashandarabakora. Mungu tufundishe jinsi ya kuishi na wanadamu hawa, tufundishe Bwana, tufundishe Yehova, tufundishe Mungu wetu.
Yesu, wewe
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, tunaomba utufundishe ili jinsi ya kukutumikia wewe, jinsi ya kukuomba.
Mungu maana wewe unastahili. Asante Bwana, tangu sasa na milele.
Tufundishe Bwana namna ya kutembea, namna ya kuishi.
Tena
Tufundishe Jehova, tufundishe Jehova.
jina la Yesu.
Karabashandarabakora, orabashandarabakora, oroboshandarabakora, orobosaka, orapakorabasaka, orabashandarabakora, orabashandarabakora, oroboshandarabako, korobosaka, koroboshandarabako.
Pale tunapokosa msaada, wewe ukatuongoza. Tunapokosa njia, kila tunapotamani kufika tusaidie haki.
Mungu tuelekeze Bwana, Mungu tufundishe Jehova, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaomba utuelekeze Bwana, tunaomba utuelekeze Bwana, kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya masomo yetu, kwa habari ya familia, kwa habari ya ulimwengu Bwana, kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kuhubiri, tunaomba tuelekezwe na wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu tunaomba neema yako, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tuelekezwe na wewe, tufundishwe na wewe.
Kila asante,
Karabashandarabakora, tulijue jina lako, tujue njia zako, tujue njia zako Bwana, utuonyeshe njia tutaifuata, tuonyeshe njia Bwana kwenye masomo yetu, tuonyeshe njia Bwana kwenye huduma yetu, utuonyeshe njia Bwana kwenye wokovu Bwana, utuonyeshe njia e Bwana Yesu.
asante Roho naomba nasi
Tunaomba kwa ajili ya wokovu wetu, tunaomba utuongoze Bwana, tunaomba utuongoze Yehova. Karabashandarabakora, orabashandarabakora, Orabashandarabakora. Mungu tuonyeshe njia katika damu ya Yesu. Mungu tuonyeshe njia katika damu ya Yesu. Mungu tuonyeshe njia katika damu ya Yesu. Bwana Yesu, utuonyeshe njia, utuonyeshe njia, utuonyeshe njia, utuonyeshe njia, utuonyeshe njia, utuonyeshe njia. Bwana, utuonyeshe njia katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tuonyeshe njia Baba, tuonyeshe njia Baba, tuonyeshe njia Mungu wetu, tuonyeshe njia Baba yetu, tuonyeshe njia Mungu wetu, tuonyeshe njia Bwana. Tunatamani kushauriwa na wewe, tuonyeshe njia ya kuitembelea, njia kwa habari ya huduma, njia kwa ajili ya maisha yetu, njia kwa habari ya mahusiano. Bwana Yesu, tunahitaji kuongozwa na wewe katika damu ya Yesu na kufundishwa na wewe, kutufunulia mambo yako na ile siri yako Bwana. Tunakuomba Mungu wetu utusaidie kwa damu ya Yesu. Karabashandarabakoria bosi.
Jaze Roho Mtakatifu, niweke
Karabashandarabakora. Karabashandarabakora. Karabashandarabakoria bosaka. Karabashandarabakoria bosaka. Karabashanda rapakoria rapakarabashanda rabakoria manda orabashanda rabakoria bosiki karapashanda rapakoro bosaka karapashanda rabakora orabashanda rabakoria manda orabashanda rabakora.
karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani Bwana nijaze,
Pokea utukufu Bwana katika jina la Yesu. Nafsi yangu nijaze Roho Mtakatifu, iweke Bwana, iweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani.
Takatifu,
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tushikane mikono, tuna ajenda moja waliitumia watu wa zamani tufanye leo. Baba, endelea kabisa.
Roho Mtakatifu,
Iweke Bwana
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani Bwana nijaze,
nijaze Roho Mtakatifu,
tena niweke,
iweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, Bwana, nafsi yangu ya kutamani
Bwana unijaze,
nijaze Roho Mtakatifu,
tena niweke
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Ewe Bwana, Bwana, nafsi yangu ya kutamani Baba, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke Bwana, niweke Wokovu. Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Tutaenda mbele za Bwana kuomba unganiko la rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa humanity waliopo kwenye humanity na social pamoja na waliopo kwa ambao hawajafika, tunatamani tumwambie Mungu kuwe na unganiko la rohoni. Yesu asifiwe sana. Kwa kitu tunachokifanya hapa, maombi tunayoomba hapa yanagusa walioko humanity, walioko social na maeneo mengine, walioko kule Mloa, walioko kule Kilimanjaro, Dar es Salaam, Arusha, na kila mahali ambao walipo mikoa yote ambao wako pamoja nasi katika familia yetu ya huduma. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwa kutuunganisha katika pendo lake. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya maombi haya.
Mungu wetu wa majeshi, gusa neno.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii ya leo.
Asante kwa ajili ya muda na majira haya ambapo tumekuona
Asante kwa ajili ya ajenda hii tena. Baba, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba unganiko la rohoni e Bwana, katika huduma yetu e Bwana, wale wote ambao wako pamoja nasi kule Dodoma, kule Iringa, Morogoro, kila mahali katika nchi yetu ya Tanzania, tunaomba unganiko la roho Bwana.
umetuongoza, umetembea nasi. Tuombe majira haya pamoja na wa roho iliyowaunganisha
Wanapoomba ni sawa na sisi tumeomba, tunapoomba ni sawa na wao wameomba. Tunaomba unganiko la rohoni katika jina la Yesu. Tunaomba tuunganike katika damu ya Yesu kwenye mikoa yote Bwana, kwenye mataifa yote ambao wanatufuatilia kule Kenya, Rwanda, Burundi, Somalia, South Africa, Amerika Kusini na kila mahali Bwana, South Africa, kila mahali ya Bwana, Rwanda, Kenya, kila mahali Kongo huko, kila mahali ambao wanatufuatilia Bwana, tunaomba unganiko la rohoni katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako na ukuu wako. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Tuunganishwe na Roho yako Mtakatifu. Tunakataa roho ya upinzani juu ya wenzetu, tunafunga kila roho ya mashambulizi na manuizo katika damu ya Yesu. Utaenda mbele za Bwana, utaenda mbele za Bwana, utakemea roho za manuizo na kila roho ya mashambulizi ambayo imetupwa kwa wenzetu ambao hawawezi kufika, wanapata ratiba nyingi. Kata hizo ratiba za kishetani zilizokaa juu yao ili wakose muda wa kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako kwa ajili ya kundi hili Bwana, hata kwa ajili ya wale ambao hawajafika siku ya leo, ambao shetani amewabana katika mazingira, ili wasije wakakua, ili wasije wakaomba, ili wasije wakasikia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, popote walipo, ninakemea hizo ratiba, ratiba za kishetani, ratiba nyingi ninazifuta juu yao kwa damu ya Yesu. Hizo ratiba na huo uvivu wa kipepo ninaukataa juu yao, ninaachilia nguvu ya Bwana itembee juu yao. Kila roho ambayo imewekea uzito ninakemea hiyo roho iliondolewa tayari, ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninaachilia utayari juu ya wanangu, ninaachilia utayari wa maombi, ninaachilia utayari wa maombi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu yako iwe juu yao, tunaofunika kwa moto. Ewe shetani uliokamata miguu yao, ninakuapisha kwa moto, achia haraka kwa jina la Yesu. Asante Mungu liye hai, katika damu ya Yesu. Mungu tunakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unatupenda. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unatutazama kwa shauku kubwa. Tunakutukuza wewe. Basi Mungu akubariki na kulinde, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani tangu sasa na hata.